Kama mama nitahitaji kuonana naye before hata hiyo safari yake anayoiandaa haijakuwa. Ushauri tu kwa kijana, na niweze kujua pia anawaza nini, ana ndoto gani. Yeah. Na hiyo sio kwake tu, hata baba yake pia anawaza nini, kwa sababu mzazi hautakiwi kufeli kwa mtoto wako. Hautakiwi kabisa kukata tamaa. Umtafutia kazi huku kafeli, peleka kule, kule kafeli, peleka huku. Na pia sio kumtafutia tu kazi, kukaa kuzungumza naye kiupendo, kuzungumza naye kiurafiki, ndio utaweza kujua yule anachowaza. Lakini ukitaka kuzungumza kila wakati bwa, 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 hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Yaani anajua kabisa mimi sina story na baba, mimi sina story na mama. Nikitaka kuongea naye tu anaanza kunikaripia, umeona? Lakini ukiongea naye kirafiki anaweza kukuelewa zaidi. Tunaona watoto wanajiua, eh? Watoto wanatoroka majumbani kwao ni kwa sababu wanapokosea hawapewi nafasi ya kujieleza. We mzazi baadaye ndio unakujua, kumbe mwanangu hakukosea wapi, mwanao ushamzika.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hiyo alama ya nini mkononi? Naona kuna alama hapo ya nini?
Hii nilikuwa nimelazwa juzi, ni drip hii. Wanapata shida sana sana kunitafuta mishipa.
Okay.
Na hivi ninavyozidi kunenepa ndo kabisa.
Sasa unakuwa sasa sijui mwanamke wa aina gani na unene huu.
Ah, isee napungua we. Sije nikakosa kuvaa nguo ya harusi.
Na usije ukanenepa sana, mwisho wa siku Konki Master, siku ya tukio, siku ya harusi akashindwa kukubeba.
Sababu nimeshindwa kupungua kutokana na kwamba bado nilikuwa naendelea kutumia dawa. Sasa nitatafuta uzuri alafu nitajiharibu kabisa. Kwa bora nihakikishe kila kitu kimekaa sawa. Nikitaka kufanya diet nitafanya diet, sidaiwi na mtu. Lakini nikifanya diet sasa hivi madokta wananidai. Wataambia tunakudai, huo mwili unataka tuutumie, unataka kupeleka wapi? Kwa hiyo lazima sasa hivi niende nao sawa, nimeshaharibu sana.
Wanasemaga kwamba tabia za mtoto wa kiume ni tabia za baba yake. Je, mtoto wa Konki Master ambaye ni Wile, una imani kwamba mtoto huyu kachukua tabia za baba yake ambaye ni Dudubaya?
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi ni mzazi na ninajua baba za watoto na ninajua watoto wangu walivyo. Kwa hiyo sio kila mtoto atafuata tabia za baba. Yaani inategemea mtoto anakuwa kwenye makuzi yapi, anakuwa na nani. Kwa maana mtoto kama anakuwa na baba kuanzia utoto wake mpaka ukubwa wake mpaka kujitegemea, lazima vitu vingi atafuata kwa baba. Lakini amezaliwa na baba, anakuwa kwa mama au anakuwa kwa bibi, sio rahisi kwenda kuiga tabia za baba yake. Kwa hiyo ina maana mtoto anakuwa na tabia kulingana na mazingira anayoishi, kulingana na mtu anayemlea. Yeah.
Dudubaya haishi na mtoto wake, na kama alivyozungumza juzi kwamba mwanaye yupo Coco Beach. Anatafuta nauli aende kuishi South Africa, huko ambako vijana wengi huwa wanakimbilia kwenda kuishi South, mwisho wa siku wanarudi na nguo moja. Sasa kijana anatafuta nauli kwenda South, japo Dudubaya alimtafutia kazi, dogo amekataa kazi, akasema bwana, mimi naenda Coco Beach nitafute chochote kitu, nikipata nauli naenda South Africa. Kama hivyo. Wewe mikakati ya na Dudubaya inaendelea, labda mikakati yako ni kumchukua mtoto wa Dudubaya uweze kukaa naye kulingana na taratibu zinazoendelea, ama unaonaje hii?
Sijui, lakini mimi nitahitaji kumuona kijana, nitazungumza naye kwanza before ya chochote, kwa sababu unajua kila mtu ana dream yake. Hata hiyo dream yake kama ni kwenda South Africa, lazima nimsaidie mawazo, yani anaenda kufanya nini, nini kimemshawishi, kwa sababu gani, mama yake kama yuko kule, why asisimame kwa ajili ya mwanaye, umeona?
Kwa hiyo nitaongea naye mimi kama mzazi sasa, nazungumzia nafasi yangu ya uzazi, kwa sababu mwisho wa siku kuna watoto wanakuwa wako vibaya kisaikolojia kwa sababu wazazi wanakosa time ya kuzungumza na watoto wao. Umeona, kiasi kwamba mtoto anajilea, makuzi yake yanajikuzisha mtaani. Umeelewa? Yale maisha anayoishi mtaani na marafiki zake ndo anayokuwa nayo, ndo yanakuwa maisha yake, ndo tabia zake, kwa sababu hapati kusikia kauli zozote kwa wazazi wake, hapati uhusia wowote, hapati mafundisho yoyote. Wazazi wako busy, ukaingilia huku ukatokea huku, yani yapo hayo maisha. Kwa hiyo unaweza kukuta hata yeye anavurugwa akili kwa sababu pengine hapati muda wa kupata nasaha kutoka kwa wazazi wake, hapati muda wa kuambia ndoto zake, yani hivyo. Kwa hiyo kama mama nitahitaji kuonana naye before hata hiyo safari yake anayoiandaa haijakuwa. Ushauri tu kwa kijana, na niweze kujua pia anawaza nini, ana ndoto gani. Yeah. Na hiyo sio kwake tu, hata baba yake pia anawaza nini, kwa sababu mzazi hautakiwi kufeli kwa mtoto wako, hautakiwi kabisa kukata tamaa. Umtafutia kazi huku kafeli, peleka kule, kule kafeli, peleka huku. Na pia sio kumtafutia tu kazi, kukaa kuzungumza naye kiupendo, kuzungumza naye kiurafiki, ndio utaweza kujua yule anachowaza. Lakini ukitaka kuzungumza kila wakati bwa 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 bwa, hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Yani anajua kabisa mimi sina story na baba, mimi sina story na mama, nikitaka kuongea naye tu anaanza kunikaripia, umeona? Lakini ukiongea naye kirafiki anaweza kukuelewa zaidi.
Yaani mtoto mfanye rafiki.
Ya, yani ni lazima kuna wakati ufanye rafiki, hususan ukimwona mtoto anarudia rudia sana makosa. Unapotaka kuongea naye usitumie tena lugha ngumu au hasira. Mwite kama rafiki yako, toka naye, nenda naye bichi, nenda naye out, uko wapi, kale naye chakula, kisha sasa mnaongea kama marafiki. Jiwekee siku nzima, upotezi kitu ukitoa siku nzima kwa ajili ya mtoto wako. Ongea naye, yani kirafiki, mkumbushe mimi nilitoka huku, ilikuwa hivi, wazazi wangu walikuwa hivi, mpaka nimefika hapa. Vipi na wewe unatamani kuwa nani, unatamani kupita wapi? Pale ndo utajua mwanao kumbe anawaza hivi, kumbe lengo lake hili. Ulikuwa ukifikiria vibaya, lakini unaweza ukamsikia ukatafsiri. Unaweza ukamwona mwanao hana akili, lakini ukijitoa wewe kuzungumza naye kirafiki ndio utajua, ah, kumbe kijana wangu yuko very bright, ana akili. Mbona nimeweza kuongea naye hivi, anaongea tu vizuri, vitu vimenyooka. Kwa hiyo wazazi wengi ambao wako busy, wengine wenye hela, mtume wangu, hawana muda wa kuzungumza na watoto wao vizuri. Yaani yeye tu akiambiwa fulani bwana akapita sehemu fulani kamwaga mafuta huko kwa watu, mara kabamiza mtoto wa mtu, akifika tu yeye ni ngumi basi. Kwa nini? Kwa nini umeenda kulichafua jina langu? Kwa nini umeenda kupigana? Kwa nini hujaenda chuo? Kwa nini hujaenda shule? Kwa nini? Umeona? Hamna urafiki. Ya, vitu vipo hivyo vingi. Hata mashuleni kuna baadhi ya walimu wanakuwa kama vile sio wazazi. Wakifika shuleni wanawachukulia watoto ambao wamesimama shuleni kama vile wanajua kila kitu walikotoka kwa wazazi wao. Yaani wanataka neno moja tu mtoto awe ameelewa. Yeah, na mtoto akikosea asijitolee maelezo. Kwa hiyo hichi ni kitu kibaya sana ambacho watu wengi wanakifanya. Mpe nafasi. Tunaona watoto wanajiua, eh? Watoto wanatoroka majumbani kwao ni kwa sababu wanapokosea wapewi nafasi ya kujieleza. We mzazi baadaye ndio unakujua, kumbe mwanangu hakukosea. Wapi? Mwanao ushamzika. Ndio unakuja kujua sikukosea, kwamba hakukosea.
Alichozungumza Dudubaya akasema kwamba hata nisikia anaumwa, hata nisikia amelazwa, si Mwananyamala siendi kumuona.
Ameongea tu kwa hasira, lakini sio kweli. Kama mzazi atosimama, hawezi kufanya hivyo.
Sema kwamba dogo atakifanikiwa sitamuomba hata mia, mimi nishawekeza rasilimali watu.
Hawezi. Wala mtoto wake akija akimletea kitu baba yake hawezi kukataa. Nini sasa? Yaani mwanangu kafaiti kasema leo namkumbuka babangu, Na fungu langu la hela hizi ni kwa ajili ya babangu. Babake atakataa, ameletewa kitu na mwanae, hawezi kukataa. Hawezi kukataa.
Lakini pale kutakuwa kama kuna kaibu fulani hivi yani.
Aibu ya nini sasa? Yaani nimekulea, nimekuzaa, mimi nakuonea aibu vipi? Ha? Yaani naanzaje?
Yani aibu ni baba. Yani baba ndio huenda kapata aibu.
Ndio nasema mimi ndo baba sasa. Nakuonea aibu kwa sababu ipi? Siwezi kukuonea aibu. Kukuzaa tu nimekufanyia jambo kubwa tu. Na kukukubali tu wewe uwe mwanangu pia nimekufanyia jambo kubwa. Kwa swala la mimi nimekulea ama sijakulea, hayo ni majaliwa sasa. Lakini wewe mtoto hutakiwi kumlipiza kisasi baba yako. Ukiona unapata na unao moyo na una nafasi ya kumsaidia baba yako, msaidie. Sio kwa sababu hajakutunza, kwa sababu alikutukana. Ya, kwa sababu ni ukweli kwamba watoto hawajui baba yao na mama yao wanaongeaga vitu gani ndani huko. Hawajui. Kwa hiyo wanaweza wakatoa hukumu kwa mtu ambaye sio. Japokuwa ukiangalia unachukulia yule nani, unamchukulia Dudubaya kama ni mkorofi sana, lakini kutakuta pengine kuna vitu vingine anafanyiwa, yani inambidi tu awe mkorofi. Ya, kwa hiyo kwa swala zima la kuja kupewa mzigo na mwanae, sio swala la yeye kukataa wala kuona aibu. Unaona aibu mtoto uliomzaa mwenyewe, hata kama sijakulea. Ah, wewe lete tu nini wanasema sapampa, sijui sapampa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.